Jana usiku tumekamata watu ambao tunaamini ndio viongozi wa hii ring. Mmoja ni mtu ambaye alikuwa ametoroka jela, alikuwa amehukumiwa miaka 20, alikuwa ametoroka jela, alikuwa ana operate hii cartel ya insecurity hapa kutoka Nairobi. Hawa watu ambao tumekamata tuko nao watatueleza, na wale ambao wamebaki kati yenu hapa ambao wako na nyinyi, mjisalimishe kwa polisi. Mjisalimishe kwa polisi kwa sababu tutakuja kuwatafuta, hakika ninawahakikishia, na tutawapata. Leo tumekubaliana hapa na IG, nataka tuseme hadharani, na wewe ndio shahidi wangu wa kwanza, kwa sababu tumekubaliana na nimewaambia polisi hivi na sifichi, tunaendelea na uchunguzi huu. Tuna ripoti kiasi, karibu tumalize ripoti, na sasa hiyo ripoti imeanza kuelekeza kidole kupitia kwa watu ambao wengine ni kwa uongozi. Nataka mjue hivi. We will not care your status in society. Tutakukamata. Yeah, tutakukamata. Na tutakupeleka kotini. You will face the law. Hakuna mtu anaruhusiwa kuharibu usalama eti kwa sababu unataka kuonyesha wengine ubabe wako wa siasa na mambo kama hayo.